Hakuna siku Mjaluo, Mkikuyu, Mkamba ataweka kura mahali moja, isipokuwa kama ni kura ya kuhakikisha we are not changing hii strategy ya two terms, president anaenda nyumbani. And that is to mean kama William Samoei Ruto atajaribu anything ya kurekebisha katiba imkubali aende the third term, that is the first time utaona Mjaluo anaweka kura mahali Mkikuyu ameweka. And that is the same time utaona Mkamba anaweka kura mahali Mkikuyu ameweka. And I want to assure you that is the first time utaona Mluhya anaweka kura yake yote kupinga William Samoei Ruto asiende the third term. For the second term ya William Samoei Ruto, we still can negotiate about that. Na by the way, venye naangalia vitu, sioni mtu wa kupeleka William Samoei Ruto nyumbani unless nyinyi wenyewe muamue leo hii about revolution. Niliwaambia hapa, it's only revolution that will take William Samoei Ruto nyumbani in 2027 or before 2027. Na nikiangalia William Samoei Ruto is very smart and mature hapa juu. And I want to confirm to you today, taking William Samoei Ruto nyumbani ni kuhakikisha hii mijengo yote unaona hapa imeenda chini. With that, William Samoei Ruto ataenda nyumbani. Aliangalia the only opponent mwenye angekuwa tisho kwa William Samoei Ruto in 2027 ni Raila Amolo Odinga. Hii vita yenye nasikia hapa mnasema ati Kalonzo anaweza peleka William nyumbani, hii ni kupoteza wakati. Because for you to take William Samoei Ruto nyumbani, number one, you have to convince the mountain to give you the votes. Number two, you must convince Luhyas, and I want to tell you these Luhyas who are here, I've been keen on the reports yenye inatoka ya census ya hii Kenya. Hakuna kabila yenye iko na namba kushinda Waluhya hii Kenya. They are just being manipulated pale juu, ndio Waluhya wasimame nyuma waseme after all we are number 3. So kama Mkikuyu amesema ni ngumu tupinge. But I want to tell you one thing. Nimetembea hii Kenya, hii mlima nimetembea. Nimetembea kwa Waluhya. Enda kwa Waluhya, kura unaiona na macho hivi. Na ukienda hii Mount Kenya yenye tunaambiwa the majority in Kenya, hiyo kura unaitafuta na uioni. And I want to advise Waluhya, it is time mkuje pamoja. Kama ninatembea ndio atawaleta pamoja, it's better walete pamoja, mchukue your rightful position in Kenya. Na nikimaliza juu ya time, Bwana Speaker, nimesikia Kimbikimbi akiongelea ODM hapa. I want to tell you one thing, fellow supporters wa ODM wenye wako hapa. I don't see future of ODM in the hands of Wycliffe Ambetsa Oparanya. He is a smart guy, but the financial muscles yenye itahitajika ndo hii ODM isimame after Raila Amolo Odinga kutoka, Wycliffe Oparanya hana, Bwana Speaker. If you want ODM to be a party in 2027 selection, mtafute mwenye number 1 ako na akili. Number 2 ni mtu careless, kama ni kuua ua tuendelee. Na number 3 akuwe mwenye hahitaji pesa ya mtu yeyote ndo ODM iende mbele. And I want to tell you for a matter of fact, huyu mjinga Joe mnaongelea hapa is the only one who can assure that Kenyans that ODM can be on the ballots in 2027.
Yes. What's your point of order?
Point of information is still on the floor.
Yes.
I welcome the idea.
Yes.
Accepted.
Thank you.
Yes.
In one of the newspapers of this week, that is a weekly review, Citizen. Go revisit that Citizen. I don't know, I don't want to conclude and contemplate that it's factual, but something to be on the newspaper is something that you can never wish away. That William Ruto is fronting Joe to do what? To rock the boat.
Within the beneath ya ODM. Please, what trust would you bestow on Joe that ODM as a party, the largest party in northern Limpopo and the largest party in southern Sahara, it will be safe in Joe's hand? Please consider that Joe embezzled the money for the agents, Joe and Nani and Junet they conspired because they were under the influence of Ruto's money to eat the money belonging to the agents. And that's why some of our polling stations, the agents were not there. Kindly, fathom.
Asante Bwana Speaker. It's a very thoughtful argument yenye paradigm shifter anakuja nayo. And if you would give me just 2 minutes to address this question, Bwana Speaker. I want to tell you one thing. William Ruto nimewaambia hapa is very upright hapa juu. William Ruto ashaangalia na akaona ya kwamba ODM's leadership is going to Wycliffe Oparanya. Ukiangalia kwa uzuri, Wycliffe Oparanya is better positioned to take the mantle of ODM after Raila Amolo Odinga. Now William Samoei Ruto would not want ODM ikuwe pale mbele in 2027. So if at all William Samoei Ruto is trying to bring on board Joho to be the leader of ODM, he is simply trying to scatter ODM. Juu leo hii wewe kama mfuasi wa ODM unatuambia Wycliffe Oparanya. Ukisikia mtu analeta nini, analeta Joho, then it will be like the supporters of ODM will be fighting against each other. The moment the supporters of ODM wanapigana, we are not going to have ODM in 2027 to give a hard time to William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto is simply coming up with a strategy to make sure that the only party which will survive yenye iko na multitude is UDA in 2027. So hizi ni vitu yenye lazima tuangalie, not with political angles, bwana Mr. Speaker. Anajua ya kwamba majority ya ODM supporters are for Wycliffe Ambetsa Oparanya. So he's trying to scatter it. Na nikimalizia, bwana Speaker, if we be realistic with ODM, the future of ODM lies in the ballot. Because tukienda kwa ballot kama wana ODM na tukuje na kiongozi mmoja mwenye amepigiwa kura, hakuna mwenye atatoka kwa ODM hapa. Atakuwa na accept ile tokeo yenye imetoka kwa ODM. But if we go hii direction ya kusema ati Raila Amolo Odinga atuambie kuna wenye wako hapa kwa ODM who are not going to support ODM in 2027. Na sababu ni kuna wenye wako ODM kama mwenzangu hapa ako ODM juu ya Raila Amolo Odinga. Kuna mwenye ako ODM juu Oparanya. Kuna mwenye ako ODM ya juu ya mtu mwingine. The moment Raila Amolo Odinga ata appoint, kuna wenye watatoka, but tukienda kwa ballot kuna uwezekano majority watabaki kwa ODM. Asante bwana Speaker.
Thank you very much. Thank you very much.
Ili unakubaliana na mimi kwamba kuna scenario mbili zenye Joho ameonyesha kuwa yeye si mwaminifu kwa ODM. Ya kwanza, wakati tulikuwa na Men in Black, kulikuwa na timu. Hiyo timu ilikuwa inaongozwa na Joho na Ababu Namwamba. Ikilipogundulika Babu akaenda, wengine wote wakaenda, Joho akabaki. Wakati kura zimeisha, hii ya nini, tukawa tunafanya maandamano. Joho tunamjua kama mtu ako vibrant. Wakati tumepambana na hii wakati wote hatujaona Joho. Huoni hizo scenario mbili zinaonyesha kwamba Joho hakuwa mwaminifu kwa ODM?
Asante, ni swali nzuri bwana Speaker. About loyalty kwa party, I want to tell you mwenye huwa anataka loyalty to party is Raila Amolo Odinga. Na ukiangalia hapa nyuma, ungejaribu kusumbua ODM kama ukiwa ndani ya ODM, it's Raila Amolo Odinga mwenye angekuja aseme hatutaki huu kijana. Take an example of Ababu Namwamba. Ababu Namwamba, the moment alionekana he is not in line with ODM, Nani alimtoa wa kwanza? It's Raila Amolo Odinga. So the moment unaongelea Joho ati ako hivi, and to date Raila Amolo Odinga still entrust nani Joho with deputy party leader of ODM, then it must tell you something about Raila Amolo Odinga. Huenda hizi vituko yenye ulikuwa unaona nani Joho akiingilia, Raila knew something about it. A good example, Junet Mohamed walipokula pesa ya agents, nani alimtetea ya kwanza wananchi wakimpiga? Raila Amolo Odinga. Jiulize swali moja, ni kwa nini Raila Amolo Odinga alikuwa anamtetea? Na nikimalizia kujibu hii swali, Bwana Spika, juu anauliza about loyalty to the party. Ukikumbuka after hii nini the 13th parliament kuingia, our own MP kuna maneno alisema about ODM. Does it mean he's not loyal to ODM? The answer is simple. He is loyal, but even as much as you can be loyal to a party, you can be pushed to a point yenye you must say a word just to find a way of protecting yourself in politics. Asante, Bwana Spika.
Thank you very much. Mr. Songa Songa.